Vitu vingefanyika on time, maana yake haya yote yasingefikiwa. Siamini kama kumekuwa kuna tatizo lingine kwa Feisal. Feisal anacheza Young Africans, sehemu ambayo una garantia ya kushinda mataji ukiwa unacheza. Ni miongoni mwa klabu kubwa kwenye nchi, una garantia ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kitu pekee ambacho kinaonekana kinataka kumfanya move ni maslahi. Kwa hiyo kama mambo ya maslahi yangekuwa settled mapema, maana yake ingekuwa ni rahisi kuendelea kusalia klabuni. Na kitu pekee ambacho kinawezekana kikambakisha ni maslahi. Kwa hiyo ni wao kufika kwenye meza na kukubaliana na kuona namna gani huko mbeleni sasa kungeweza kuwa kuna faida kwa pande zote mbili. Lakini delay ya hili jambo limepelekea jambo lenyewe kuwa limetengenezea mkanganyiko mkubwa na kufanya sasa umma kufahamu hata yale ambayo hatukustahili kufahamu, mambo ya mshahara mchezaji anaolipwa, mambo ambayo ya signing fee aliyotoka. Tumeona mikataba imeanikwa mitandaoni, kitu ambacho hakikustahili kufikia huko kama vitu vingeenda sawa. Lakini na sofa bado sitetei wala kufurahishwa na hiki ambacho kimefanyika. Pande zote zinatakiwa zikae chini na kuona namna gani wangeweza kulinda integrity yao in the future days.
Unadhani sasa upo umuhimu wa wachezaji kuwa na mawakala wa uhakika, kwa sababu hili jambo lingeisha mapema wakati Feisal anasajiliwa kujiunga na Young Africans mwanzoni kabisa, pengine kungekuwa na vipengele vya kuongezewa maslahi yake kadri anavyoonyesha uwezo wake.
Yeah. Kuna mambo mawili. Kwanza ni wachezaji kukubaliana na dunia ilipo sasa hivi. Tumeondoka kwenye maisha ya kuamini kwenye kufanya kazi wenyewe. Sasa hivi timu zimekuwa zinasimama in behind players na kuona namna gani kunaweza kukawa kuna future influence kwenye siku za mbeleni. Lakini ni namna ambavyo pia wale ambao wamekuwa ni sehemu ya kusimama kwa wachezaji kuwa serious na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Kuna changamoto nyingi, kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza ugumu kwenye kufanya kazi na wachezaji. Kwa hiyo bado kumekuwa hakuna seriousness kwenye pande zote mbili na kwenye namna ambavyo mambo yamekuwa yanafanyika. Tunaona hata idadi ya agents ambao wameidhinishwa na TFF kwenda kusimamia wachezaji bado si wengi. Hata idadi ya hawa mameneja ambao tunawaona ambao wamekuwa wamesajiliwa kwenye shirikisho, kwa maana ili umsimamie mchezaji, maana yake wewe lazima na mchezaji wako mikataba yenu iwe kwenye shirikisho, either as an agent au as a manager. Kwa hiyo haya mambo yote bado yamekuwa hayafanyiki kwa ukubwa. Kwa hiyo wakati mwingine wachezaji wamekuwa wanaingia into problems kwa sababu wao wenyewe wamekosa kuwa na watu stahiki ambao wanasimama nyuma yao. Kwa hiyo hili liendelee kuwa funzo. Ni Feisal ambaye kama timu yake ingekuwa nzuri tangu mwanzoni, haya tusingeona yanatokea. Wangeweka tu vipengele vizuri, wangeweka mazingira ambayo mshahara wake ungekuwa una elevate kila season na kuona namna gani angeweza kuwa ni sehemu ya watu wanaofaidika na vitu vya namna hiyo.
Labda la mwisho la kumalizia, tumeshuhudia hili hasa kwa upande wa Young Africans, Morrison kumekuwa na matatizo hayo na leo hii Feisal na wengine waliopita.
Yeah.
Unadhani pengine idara ya wanasheria wa Young Africans ina matatizo ama mikataba ya Young Africans kwa wachezaji ndio matatizo?
Hili lina upande ambao ni mtambuka kiasi. Kuzungumzia idara ya sheria unazungumzia kazi ya watu. Mimi professionally si mwanasheria, lakini taasisi inapoingia kwenye changamoto za kujirudia na kufanana, manake kuna sehemu lazima mkae na kujitathmini na kuona namna gani mngeweza kuli sort out hili na kuliweka sawa. Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu ya kujitathmini na kuona haya hayatokei, kwa sababu imekuwa coincidence la Bernard Morrison lilitokea Young Africans na hili la Feisal sasa hivi limekuja kutokea Young Africans, licha ya kuwa hili la sasa hivi bado halijaonyesha upande upi ulienda chini na kufanya makosa, ni upande wa Feisal ama ni upande wa Young Africans. Kwa hiyo kusema wajitathmini, naweza nikawa very harsh, lakini ni kutazama tu namna gani wanaweza kuzuia mambo ya namna hii yasiweze kujitokeza hadharani. Na issue nyingine ni integrity pia kwa upande wa wachezaji. Tazama namna vitu vilivyokwenda kufahamika kirahisi. Barua ambayo aliandikia klabu imefahamika, email ambayo alituma kwa waajiri wake, mwisho wa siku mkataba wake wenyewe umeenda kuwekwa wazi. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama una deal na haya mambo, hata kama kuna changamoto, wewe kama mchezaji kuilinda hadhi yako, kulinda hadhi ya sehemu ambayo umekuwa unafanya kazi, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo wanaweza wakamalizana na akaweza kuondoka, lakini Feisal ni mchezaji na mchezaji mzuri, amekuwa anahitajika kwenye klabu nzuri mara zote. Unatengeneza mazingira ya wewe kuhitajika huko mbeleni Au ndio unataka kuyamaliza hapa sasa hivi na kuona hakuna room tena ya wewe kurejea na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilistahili kumalizika ofisini kwa masikilizano na maelewano kuliko namna ambavyo kimekuja kutoka mitandaoni na kila mtu ameenda kuwa ndiye mjuzi na muamuzi kwenye hili swala.
Labda la kukuchomekea tu, Azam hawajathibitisha kwamba wanamtaka Feisal.
Yes.
Vipi ikawa Simba ndio wako nyuma hili?
Ni ngumu nayo kwenda kuthibitisha kwamba ni nani ambaye kimsingi amekuwa ni sehemu ya kulitazama hili kwenye why isiwe klabu ya nje, why isiwe ni timu nyingine yoyote ambayo iko tayari, kwa sababu sasa hizi tumeona vilabu vingi, Singida Big Stars ni miongoni mwa klabu ambazo zina uwezo wa kununua wachezaji na kuwalipa signing fees kubwa na mishahara mikubwa. Kwa hiyo si nzuri kwenda ku point out fingers, licha ya kuwa tetesi zimekuwa zinawahusisha zaidi klabu ya Azam.